Bana, msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz yuko nchini Marekani ambapo ameenda kwa ajili ya kazi zake za kimuziki, na nadhani ameona posti kadhaa akiwa anaposti akiwa nchini humo, lakini pia interviews mbalimbali ambazo amezifanya akiwa nchini Marekani na station kubwa za nchini humo. Na kiukweli naweza nikasema Diamond ni mmoja wa wasanii ambaye anapambana sana, anapambania muziki wake ama anapambania muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu moja ya matamanio nadhani ya Watanzania wengi ni kumuona Diamond Platnumz akipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava vizuri kabisa. Na kiukweli kwa Diamond anapambana kweli kweli, na nilimsikia mtu mmoja anasema kuwa imefika time sasa Diamond asifananishwe na Alikiba kwa sababu Alikiba hawezi tena kufikia level za Diamond, na nadhani huo ni ukweli kwa kile ambacho Mwamba alikizungumza, kwa sababu vitu ambavyo anafanya Diamond kwa sasa hivi Alikiba havifanyi. Tazama Diamond leo hayupo, tazama Alikiba hayupo, yani amemwacha umbali mrefu sana, yani kwa ile hali tu ya kawaida. Sasa tukiachana na hayo, siku ya jana usiku wa kuamkia leo, msanii Diamond Platnumz amefanya interview nchini Marekani na moja ya radio, kipindi ambacho kinafahamika kama Way Up with Ye, na kwenye kipindi hicho msanii Diamond Platnumz alifunguka vitu vingi sana, na moja kitu ambacho alifunguka ni kuhusiana na ndoa yake. Nadhani wengi mnafahamu kuwa Diamond Platnumz amefunga ndoa na Zuchu, na ndoa hiyo ilikuwa ni asiri sana na ni wachache sana ambao walihudhuria kwenye ndoa hiyo, japo watu wengi kama mimi tulikutana tu na picha mtandaoni tukimuonyesha kuwa Diamond amefunga ndoa na Zuchu, na alisema kuwa ipo siku hatakuja kuzungumza kuhusiana na ndoa yake. Sasa kupitia hiyo interview usiku wa kuamkia leo, Diamond Platnumz amefunguka kuhusiana na ndoa yake, na alipoulizwa kuhusiana na ndoa yake, Diamond bwana hakupepesa macho, na moja kitu ambacho amekizungumza kilizani kama hata mimi kimenistua sana. Diamond amefunguka kuwa kwenye harusi yake ama alifunga ndoa na Zuchu bila kumwambia mama yake. Yani inamaanisha kuwa hata mama yake mwenyewe alishtuka kuona picha mitandaoni. Sasa ni kama hicho kitu kinawezekana. Yani unawezaje kufunga ndoa bila kumwambia mama yako? Sijui unaelewa vizuri. Diamond anasema alifunga ndoa ghafla kutokana na urahisi na taratibu za dini yake ambayo haina masharti magumu na katika kufanikisha zoezi hilo. Aidha, amefichua kuwa kumshirikisha mama yake mzazi wakati wa ndoa hiyo, lakini hakumshirikisha kumradhi mama yake mzazi kwenye ndoa, lakini amedai kuwa kwa sasa ndio wakati wa kuweka mambo sawa na mama yake. So Diamond anasema kuwa hakumshirikisha mama yake kwenye swala la ndoa, yaani wakati anaenda kufunga ndoa hakumshirikisha kabisa mama yake, lakini pia anasema kuwa sasa hivi ndio wakati sahihi wa kuweka mambo sawa na mama yake. Kwa kauli hii ina maana kuwa mama yake hakuwa anajua kama Nasibu amefunga ndoa na Zuchu. Sasa how kama mama yake alimpongeza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa hongera mwanangu kwa kufunga ndoa, kwa sababu unajua uwezi ukaoa kwa mila zetu au desturi zetu za Kiafrika za Kitanzania ni kwamba lazima familia ifahamu kuwa yule ambaye anaenda kufunga ndoa ni nani, kwa sababu wazazi unajua ndio miungu yetu ya pili, lazima wafahamu. Mzazi akikwambia pale usiende, usiende kweli. Sasa I don't know, najiuliza maswali, ilikuwaje Diamond alienda akafunga ndoa na Zuchu bila kumwambia mama yake? Lakini pia kwa taratibu hata za dini, si lazima wazazi wajue, ruhusa itoke kwa mzazi kwamba okay, nakupa go ahead mwanangu, nenda kafunge ndoa. Hebu niandikie hapo chini, dini ndivyo inavyosema ama desturi zetu za Kiafrika zinasema hivyo kuwa unaweza kufunga ndoa bila kumshirikisha mzazi wako, hususani mama. Ama dini yenu inasemaje guys? Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekifanya akiwa nchini Marekani, ama kufunga ndoa bila kumwambia mama yake. Huona izungumziaje? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Nakumbusha kusubscribe kama bado hujasubscribe ili kwanza kupata habari zetu zote, lakini pia kama umesha kusubscribe, big shout out nyingi sana zije kwako.